Tunaweka.
Mwanafunzi Ateya hapa, mwanafunzi wa chuo tena Masinde Muliro University.
Amfanya nini? Piga mwalimu. We.
Masinde Muliro University.
Amedu.
Kuna dada ambaye anaomba ushauri, ameshangaa, anasema mimi ni mwanafunzi wa Masinde Muliro University, ninaitwa Caroline somebody somebody.
And we. We. We.
Huh?
Sita majina wanafunzi.
Hasta taja amesema tatu.
Wengine watamtafuta campus yote, eh?
Mimi ni mwanafunzi wa Masinde Muliro University, naitwa Caroline somebody somebody.
And
Tulipojiunga first year, niligundua kuna msichana ambaye ako na majina kama yangu ya pili.
Ni sawa.
Kumuuliza nikagundua kwamba baba yake pia ndio baba yangu.
Wacha hizo. How?
Nashindwa kama nimwambie mama yangu ama nifanyeje.
Ah ah.
Barazani, Melody na Ateya, naomba ushauri kwa sababu kwa muda mrefu nina hiki kitu rohoni na sijui cha kufanya.
We. Okay, what I'm asking,
Kindly help me.
alikuta kuna mwanafunzi ana jina kama lake.
Yes, akawa curious.
Alipomuuliza, alipokuwa curious kwenda kujua, akakuta
Majina ya pili yalikuwa kama yake. Mtoto ni majina ni ya babake kabisa, ni mtoto wao.
kuna kitu anakosa hapo shule.
Hajazungumzia kwa anachokikosa na anachokipata.
Alienda shule kufanya nini?
Alienda kusoma.
Ah, basi wacha asome. Wacha tu asome.
Umepata mtoto na majina kama yako na umefuatilia ukajua kabisa ni mtoto wa baba yako.
Ah ah. Shh, Melody siwezi shughulika. Eh? Huyu anaweza kuwa anajiwekelea ni wetu, mimi nalenga hiyo story. We?
I think aambie mama yake.
Ambie that
Aambie mamake huku shuleni, mam, kuna msichana anaitwa Elizabeth Sinzore Okelo.
na amenisema
Na nimeenda kuongea naye nikagundua kwamba ni mtoto wetu, hata dad ndio baba yake, anamjua kabisa ni baba yake, because this is a big human being. See it ati rumors ya relationship.
najua itamsumbua sana huyu mtoto, by the way.
Huyu ni mtoto amezaliwa.
I know itasumbua sana huyo mtoto.
I know probably in school anashindwa sasa awe na relationship gani na huyu mtoto, amlete karibu ama amweke mbali, ampende ama amchukie.
I know it.
One, my sister, najua unasikiliza. Kwanza tuanze na hili. Usifanye kesi ambayo si yako, usibebe chuki ambayo si yako. Ngoja kidogo nimshauri Ateya. Usianze kuchukia dada yako yule mwingine all in the name of ni step sister, ni mtoto wa nje. Baada ya wewe kugundua kwamba kabisa kabisa babako mzazi ndo baba yake. Usipigane vita vya mamako. Kwa hiyo hapo kwa chuki na kumchukia huyu msichana usimchukie. Labda hata alikuwa hajui. Labda hata hivi ulivyomuuliza hayo maswali hajui kama wewe ni dada yake. Lakini unaweza enda ukaelezea mamako kwa njia ya heshima tu, mwambie kuna msichana pia shuleni ambaye ni wetu. Basi mwambie tu juu sasa huyu msichana yuko na ni mtu mzima.
Hii kesi ni ngumu. Wacha kwanza nisikia wanasemaje.
Jambo Kenya, hello. Jambo Kenya. Jambo Kenya, hello.
Ni aje wazito?
Poa sana Boni.
Poa.
Unaongea na Boni hapa.
Boni Rasta.
Naam, Boni, Boni.
Niko poa sana. Sasa huyo msichana concentrate kwa chenye kimpeleka kwa shule.
Lakini kuna dada yake yuko naye shuleni.
Awache concentrate hiyo, awachie mzazi wake kama alipei chapati hizo, yeye concentrate kwa masomo.
Bas, nikwambiaje kuna watu wasema hivyo.
Ai, atasumbuka, atasumbuka sana. Jambo Kenya, hello, karibu.
Habari ya tena Melody.
Salama.
Wazima tunashukuru.
Mimi anapoza Makombe toka Busia Makombe. Saidi ya mwisho ni make. Kwanza huyo msichana ako grown up. Na mwenye anasema kwamba anataka ambie mamake mzazi. Yeye sasa ni mtu mzima. So tena kuanza kufuatilia mambo mengine ya imuhusu sio mzuri.
Yanamuhusu.
Acha tuende some.
Eh?
Asome.
Wajua it is not practical. Let's be realistic here. Umegundua huyu ni dada yako kabisa, babako mzazi ndio babake mzazi. Let's be very very realistic. It's not practical ati utakuwa ukimwassume.
Unajua ni allegation, you are not very sure.
You're very sure? Amemuuliza.
Amesikia side moja, haja confirm Melody.
Ateya, unaitwa nani?
Haja confirm.
Naitwa Melody Sinzore Okelo.
Yes.
Baba yako anaitwa nani? Baba yangu anaitwa James Sinzore Okelo. Yuko wapi? Yuko Kisumu. Anafanya kazi gani? Anafanya Kenya Power and Lighting Company, yuko kule. Anafanya nafasi gani kule? Yeye ni engineer. Huyo ndio baba yako. Unataka kuconfirm kupi tena? Unagundua ni baba yako kabisa ndio babake.
Melody. Huwezi jua kile kiliendelea.
Huyu ni mtu mzima, huwezi ukamuavoid. Ndio nakwambia asizue vita. Isiwe ni vita wala chuki.
Na si yeye aanze kuzusha, oh, nimekuta ni sistangu. Aende kwanza confirm.
Hapana.
Enda ongea na mamako, mamako akwe ndio atauliza babako.
Na si exactly that's what I'm saying. Aambie mama yake polepole.
Lakini for now soma.
Hiyo ndio kitu kubwa ilikupeleka campus.
Haezi weza kusoma akijua kuna dada yake shuleni kama
Huyu ni mtu mkubwa wa campus.
Hey, ate, what are you telling me? Unajua kuna ule tu upendo ama fulani inakujia tu, dada yangu. Haezi soma kama hawaja solve hili tatizo. Hili lazima liwekwe juu ya meza. Nenda kamwambie mamako pole pole tu.
Jambo Kenya.